Bismillahi rrahmani rrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuendelea na maudhui yetu tulioianza jana, ambayo kichwa chake cha habari ni ati maulidi ni bid'a. Jana tulizungumza kwamba hili ni suala moja ambalo limeulizwa mara nyingi, na tukasema kwamba ingawa limeulizwa mara nyingi bado laendelea kuulizwa, na sisi tumeamua kujaribu kulijibu. Lakini tukasema kwamba katika kujibu suala hili hatutafuata ule mwendo ambao umezoewa kufuatwa haswa katika hii miji ya kwetu, kwamba linapotokea suala hili huwa watu wajibu kwa hamasa zaidi kuliko kuwa walijibu kiilmu. Huwa kila mmoja yuko tayari kumkufurisha mwenziwe kwa kumuonesha kwa kuwa yeye ni mpotofu na amekusudia kupoteza watu. Tukasema kwa kuwa jawabu za namna hii si jawabu nzuri, kwa sababu kama tunavyosema mara nyingi katika majlisi zetu hizi huwa zaidi zazungumza na moyo kuliko kuwa zazungumza na akili. Na tunalotaka sisi ni watu waelewe vizuri, kama ni baya walielewe kwa nini ni baya, na kama ni zuri walielewe kwa nini ni zuri, bila ya kuitana majina, bila ya kushambuliana na kumfanya yule mwenzio aliyesimama upande wa pili amekusudia haswa kupoteza watu. Tukasema kwa hivyo tutajaribu kulijibu kwa njia hiyo ya kuelimishana. Kisha mtakumbuka nijaribu kueleza, nikasema kwamba ni muhimu ili kuweza kujua majibu ya suala hili tuelewe ni nini bid'a, tuelewe na ni nini maulid. Tujue twazungumza nini tunapozungumza bid'a, na tujue twazungumza nini tunapozungumza maulid. Na tukaonesha kwamba bid'a maana yake ni kitu kilichokuja kwa mara ya kwanza, hakikutanguliwa na kitu chengine. Na tukasema kwamba wanazuoni wasema kuna bid'a ya kilugha, kuna na bid'a ya kiistilahi. Yani bid'a kwa maana ya lugha ya kawaida na bid'a kwa maana ya kiistilahi, yani in technical sense. Na tukaeleza kwamba bid'a ya kilugha ni jambo lolote jipya lililozuka ambalo halikutanguliwa kabla, na tukasema ya kiistilahi ni kwamba ni jambo lolote jipya ndani ya dini ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, limeletwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukatoa kwa mfano vitu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa haviko wakati wa Mtume na sasa vikiwako, kilugha tuweza kuvita ni bid'a, TV tuweza kuita ni bid'a, banka tuweza kuita ni bid'a, na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuweza kuvita ni bid'a kilugha. Lakini kwa kuwa havikutaalakiana, havikufungamana na dini, kidini hatuwezi kuvita ni bid'a kwa sababu ni vitu viko nje ya dini. Sasa vile ambavyo vimo ndani ya dini ndivyo vitu ambavyo vikiwa havikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutavita ni bid'a kistilahi, yani in its technical sense. Kisha tukasema lakini katika kutoa hukumu ya mambo kama haya ni muhimu tuelewe binadamu ana aina ngapi ya vitendo, yani amali ya binadamu iko aina ngapi. Tukasema kwamba amali ya binadamu ziko aina mbili. Sote tuna mambo twayafanya sisi ya kimila. Mathalan, kila mmoja katika sisi ana mila yake, ana desturi zake, ana ada zake. Tuna mambo ambayo twayafanya ya kimila na twajua kwamba ni ya kimila na twayatukulia kuwa ni ya kimila, hatuyafanyi ni mambo ya dini. Haya mambo ya kimila. Sasa dini ya Kiislamu haiingilii katika mila za watu, mambo yao watakayofanya, maadamu, hili ndilo sharti peke yake liloko, maadamu mila ile hamna jambo ambalo limeharamishwa na dini. Mila ikiwa mila yako ni kutambika kitu kwa kunwa tembo, sasa mila pale itakoma kuruhusiwa, kwa sababu sasa imeingiza kitu ambacho kwa dini chazuiwa, tembo lazuiwa, kwa hivyo mila ile haitaweza tena kukubaliwa. Lakini ukifanya jambo jingine lolote la kimila na likawa halikufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo lenyewe likawa halina jambo ambalo limezuiwa na sharia, dini ya Kiislamu haizuii, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya wakati wote, kwa watu wote, zama zote. Kwa hivyo haisifinyu, haitilii mikazo mambo ambayo haingiliani na ile dini. Hiyo ni aina moja ya amal zetu. Aina ya pili ni amal ambazo twazifanya tukiamini ni dini, twazifanya kwa kuwa ni dini, kwa kuwa ndivyo vilivyosemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba ndivyo Mwenyezi Mungu na mtume wake alivyotueleza katika Qur'ani na katika sunna zake. Sasa mambo haya tunayoyafanya kwa imani hii kwamba hili ninalolifanya ni dini, ndivyo Mungu alivyoamrisha na mtume alivyoamrisha. Hii ni aina nyingine ya vitendo. Hii kwa sababu ni dini, lazima iende vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Katika aina hii ya pili ya amal, katika aina hii huwa lolote ambalo limeamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake huwa ni sharia, Na mwenye kulifanya hili lililoamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake hulipwa thawabu. Hii aina ya pili ambayo tumesema tutaizungumza leo ni yale mambo ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mambo haya ukiyafanya, kuyafanya ni sharia, na ukiyafanya utalipwa thawabu. Lakini ukatia jambo ukalifanya ni jambo lililoamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, kumbe Mwenyezi Mungu na mtume wake hakuliamrisha, na wewe ukaliamini na ukawaaminisha watu kwamba ni dini au ni sehemu ya dini, jambo ambalo halikutiwa katika dini na Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi utakuwa wewe umeleta bid'a, umezua jambo ambalo halikuletwa na Mungu na mtume wake, wewe ukalifanya kana kwamba limeletwa na Mungu na mtume wake. Kwa hivyo itakuwa ni bid'a, na wewe ambaye wafanya mambo kama hayo utakuwa ni mubtadi, ni mtu ambaye umeleta bid'a, na kwa kitendo hiki wewe utaadhibiwa adhabu kali, kwa sababu utakuwa umemsingizia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam mambo ambayo hakuyasema. Hii ndiyo aina ya pili ya amal za binadamu. Jana tumeona aina ya kwanza na leo tumekuja katika aina ya pili. Lakini sasa katika hii aina ya pili, katika haya mambo yanayofanywa kuwa ni ya dini, kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wameamrisha, katika aina hii ya vitendo, lini kitendo chako huwa ni bid'a na lini kitendo chako huwa si bid'a? Katika haya yaitwayo ya dini, ni lolote ambalo halikuletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukilifanya katika dini huwa ni bid'a au si lolote? Lini haswa kitendo chako huwa ni bid'a? Ni kitendo gani haswa kinachokuwa ni bid'a katika hii itwayo mambo ya dini? Sasa dini tutaijua wakati Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia kwa kuwa hii ni sehemu ya dini. Kisichokuwa hicho kitakuwa kiko nje ya dini. Kukitia ndani ya dini utakuwa umetia bid'a. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anayetuambia dini ni ipi. Wewe ukikileta chochote katika haya yaliyosemwa na Mungu na mtume kwa kuwa ni dini, utakuwa umeleta dini. Ukaleta ambacho hakikuletwa na Mungu na mtume, utakuwa umeleta bid'a. Lakini hiki kisemwacho na Mungu na mtume ni aina moja au ziko aina? Kujua hili linsemwa na Mungu na hili linsemwa na mtume, Ukajua kwa kuwa la kufuatwa na hili nsizue jengine. Haya yasemwayo na Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam yako namna moja? Majibu ni la. Kuna namna mbili ya mambo yasemwayo na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na ni muhimu tuyaelewe, ndipo tutakapoelewa masala ya bid'a. Aina ya kwanza ni mambo ambayo yametasuliwa, au kwa Kiswahili cha siku hizi yametajwa kinaganaga, nagalwaga, au kwa Kiingereza expressly stated by Allah or the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kuna nas sarih kwamba jambo hili limeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au jambo hili limekatazwa na Mwenyezi Mungu, in a categorical statement, unambiguous, maneno ambayo hayana maana mbalimbali. Mungu amesema nagalwaga sarahan, amesema jambo fulani. Hiyo ni namna moja ya kujua Mungu ansema nini. Mathalan, Mwenyezi Mungu, hakuna Muislamu yoyote ambaye anashaka au ana wasiwasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tukutane na kusherehekea Idi mbili ya mfungo mosi na mfungo pili na mfungo tatu. Hakuna Muislamu wapendao bida na wasiopenda bida, wapingao bida na wasiopinga bida, wote wakubali kwa kuwa hili jambo limesemwa na Mungu na mtume wake, au kwamba mahujaji kukutana Mina au Arafa. Hakuna mtu mwenye shaka na jambo hilo. Kwa hivyo jambo kama hili Muislamu akilifanya kwa kuwa limethubutu, limeamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, jambo kama hili huwezi kulita ni bid'a, kwa sababu ni jambo ambalo limeelezwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni namna moja ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha kuna namna ya pili ya Mwenyezi Mungu kuamrisha jambo ala alwajhi alkulli, generally, kwa jumla, bila ya kuainia namna ya kukifanya, mtindo wa kukifanyia. Jambo kama hili huwa vile vile limeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini huwa Mwenyezi Mungu ameliamrisha bila ya kulitasua, bila ya kulifunga kwamba ni lazima liwe hivi. Amewaatia wenyewe Waislamu waangalie watalifanyaje, katika wakati gani, katika hali gani, katika mazingira gani. Tukikumbuka kwamba Uislamu si dini iliyokuwa wakati ule wa Mtume tu sallallahu alaihi wa sallam, wala si dini walioletewa Waarabu tu peke yao. Ni dini iliyoletewa watu wote ulimwenguni wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam na baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila yaumil qiyama. Ni dini iliyopelekwa kwa watu tofauti tofauti, wenye mazingira tofauti tofauti, wenye mila tofauti tofauti, wote wameitwa waingie katika Uislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyoeleza jana, dini hii ameifanya ni dini ambayo ya nyambulika, waweza kuinyumbua maadamu hukuvunda misingi yake. Churchill alikuwa akisema kwa siasa ya Kiingereza, you can bend it, you can twist it, so long as you don't break it. Na Uislamu ni vile vile, you can bend it, you can twist it, so long as you don't break it. Maadamu hukuvunda misingi ya Uislamu, utaingia kwa nafasi yake, itakwenda kwa mila. Leo mathalan dini ya Kiislamu imekuja, Waarabu wakiswali kitwa wazi, kwao ilikuwa si kitu. Wewe nawe waweza kuswali kitwa wazi, lakini sasa kiutamaduni wako wa Kiswahili siku hizi nao hakuna tena, lakini yale makamu yetu na juu yetu wajua kwamba ni ukosefu wa adabu kumtokea mtu kitwa wazi. Sasa swala haibatiliki kuswali kitwa wazi, lakini wewe kujipa ule moyo, ukiwa sasa wewe mtu tu wa kawaida unayemheshimu, huwezi kumtokea kitwa wazi, utaingiaje katika swala kitwa wazi? Swala haibatiliki, lakini conscience yako, dhamiri yako, wajihisi kwa kuwa wewe umekosa adabu mbele ya Mungu. Sasa Uislamu unayo nafasi ya kukwambia wewe uwaamrishe watoto wakiswali wavae kofia, kwa sababu kikwao kumtokea mtu kitwa wazi ni ukosefu wa adabu. Wewe huwezi kusimama mbele ya mtu unayemheshimu kofia ukaiweka hivi. Ukimtokea mtu mmokea kofia hivi, kukosa adabu. Na mtu yoyote ambaye mtoto wa Kiswahili alifundishwa adabu, akitokea mtu mzima utamwona mbio ashairudisha kofia hivi, akishampita mwenyewe atairudisha tena. Lakini mtoto ambaye amfunzwa adabu kwao hawezi kumsimamia mtu mzima na kofia namna hii. Akisimama namna hii ni dalili ya kwa mtoto yule hakufunzwa adabu kwao, kwa ajuae mila za Kiswahili. Sasa wewe ikiwa kukaa hivi mbele ya mtu mzima ni kukosa adabu, huwezi kuingia katika swala ukaweka kofia hivi, kwa sababu wewe wajua uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe utakuwa unkosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ni mtoto ambaye unkulia vizuri, au pakiwa mtu mzima ambaye ajua adabu, atakujia pale pale kwenye swala kutengezea kofia yako akuweke sasa, maana wewe uko mbele ya Mungu, atawekaje kofia namna hii? Sasa Uislamu kwa sababu ya muruna yake, ile flexibility yake, na kwa sababu ya shumulia yake, comprehensiveness yake, na kwa sababu ya alamia yake, kwa sababu ya universality yake, kwa kuwa Uislamu wa dunia nzima na wakusanya kila kitu na waweza kutoa nafasi ya vitu kuingia. Kwa sababu hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna mambo fulani ametuamrisha, lakini hakutudondolea na kutuainia namna ya kukifanya, kwa sababu ya kufikiria tatawurat, developments zitakazotokea baadaye, ili Waislamu watakaokuja baadaye wawe na nafasi ya kuweza kuya accommodate yale mapya yatakayotokea, maadamu hayakuvunda misingi ya Uislamu. Na hii ni sifa kubwa ya Uislamu. Ungekuwa Uislamu una tajamud, una rigidity, ungekuwa ni Uislamu ni mgumu, ni vile vile ulivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wote ingekuwa na hii miamko iliyoko, ingekuwa dini ya Waarabu hiyo, sisi wa Afrika tuhusu nini? Dini ya Waarabu sisi Wahindi yatuhusu nini? Dini ya Waarabu sisi Wazungu yatuhusu nini? Mambo yote ya Kiarabu wa. Lakini kwa sababu ni dini ya wakati wote ya watu wote, imewatiwa nafasi ya kuweza kuingia vitu vingine, lakini wakati wote utunge, usivunde ile misingi ya Uislamu. Sasa kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mambo ambayo ametueleza waziwazi na namna ya kuyafanya. Swala huna namna wewe ya kuiletea improvement, huna namna wewe ya kuijenga, ya kuongeza kitu. Umpawa details, hamna nafasi ya kuongeza kitu. Hija halikadhalika. Lakini hizo sizo tu peke yake amri za Mwenyezi Mungu. Kuna na amri nyingine Mwenyezi Mungu hakukuainia, ankuatia wewe mwenyewe wazi. Mathalan, kila mmoja ajua kuwa talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amri. Kwa hivyo kila Muislamu lazima akasome, lazima asomeshwe. Lakini sasa kusoma nako kuna aina tofauti tofauti kwa kutegemea mazingira. Zamani watu walikuwa wakisoma huko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuambiwa watu wakiandika kwenye ngozi, wakiandika kwenye mifupa ya ngamia, walikuwa wakisoma. Lakini ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angesema kwamba tusome na tuandikacho tuandike katika ngozi ya ngamia au katika mifupa ya ngamia, sasa zile nchi ambazo hakuna ngozi, hakuna ngamia, wengepata wapi cha kuandikia? Sasa Mtume hakusema, amesema somani tu. Zile uslubi na wasail, vile vyombo vya kusomea hakuvibana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amewaatia Waislamu wa kila wakati na kila zama na kila mazingira waangalie wenyewe. Wakati wetu sisi, mimi nimewahi tukisoma kwa ubao, tukiupaka jasi. Watoto leo pengine jasi watakuwa hawajui. Ni jiwe hili hupondwa pondwa jeupe, kwenye ubao ukalipaka, kisha ukatumia wino. Wino wakati mwingine tukikuwa chungu tukafanya yale mashizi yale ndio kawa ni wino. Kalamu ya mwanzi, ndivyo ilivyokuwa wakati ule. Kisha wakati wetu wenyewe ikaongezeka, kukaja madaftari, kukaja kalamu za nibu, kukaja fountain pen. Sasa zote ni elimu, zote wazitumia katika kusomea, Watu walikuwa wakikaa chini, sasa wakaa kwenye madeski, hawakai tena chini. Siku hizi watoto wa maskuli wameongezewa, watumia matape recorder, watumia video hizi, watumia makompyuta, mahesabu watumia adding machine zile. Zote hizi zimepata nafasi ya kuingizwa katika usomeshaji wa elimu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakufunga, aliamrisha tusome, akatuatia sisi kuangalia vyombo tutakavyovitumia kusomea. Leo mitabu kwa mitabu yaandikwa, ukiyajaza katika ukuta hapa, vingine havina nafasi. Kumeundwa kitu chaitwa microfiche. Pande kizilabuku utalitia katika carbon kidogo kama hivi, filmu ndogo kama hivi, utajaza kitabu kizima ambacho ni cha makurasa kwa makurasa na mijalada kwa mijalada. Siku ukitaka kusoma utakwenda kwenye mashine nyingine, utatia, utaona ile ni nafasi. Sasa manake lau utajaza katika sanduku kiasi kama hivi, itakuwa pengine ni library ya kuweza kujaa nini holi nzima. Sasa vyote hivi Waislamu kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama amri zake amefunga vitu vingine. Leo fikiri Waislamu tungekuwa nyuma kadiri gani? Kwa sababu ingekuwa hatuwezi kufanya hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakutuamrisha kufanya hivyo, lakini mwenyewe ametuatia nafasi ya mambo haya ili kusudi ipanuke, tuweze kuingiza katika dini yale mambo ambayo katika amri zake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametuatia nafasi ya kuviingiza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika mambo kama haya hakupinga wala hakuzuia, ameachia wakati uangalie namna ya kuendesha amri ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuamrisha tuwatende wema mayatima. Vipi? Amna. Sasa kwa hivyo wewe ikiwa yatima utampelekea pesa umsomeshe, yuko kwa mamake au kwa mjombake, utakuwa umemtenda wema. Kuna wakati ilikuwa yatima ukimtukua wewe akaja nyumbani kwako ukamweka ukamtizama kama watoto wako watizamavyo, pia hujavunda amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, umefanya vile vile. Umefika wakati wa sasa kwajengwa nyumba za mayatima, hawawekwi tena majumbani. Kuna orphanages ambazo watoto wapelekwa mayatima, bado ukali wafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu wakati umefika watu hawana nafasi tena. Leo ndani ya mji kama huu wa Mombasa kuna watu wadai ni watu wa Mombasa, chembe cha Waswahili kindi kindaki, kitovu chake kinzikwa Mombasa, yeye mwenyewe akaa nyumba ya kupangisha, chumba tena si nyumba. Ukimuuliza atakuonesha tu nyumba yao aliozaliwa ilikuwa kwa wapi, lakini yeye mwenyewe hana tena nyumba. Sasa atakuwa na nafasi ya kutukua na yatima amtie mule. Ikiwa an roho ya kusaidia, atakuwa natamani nkutukue nkuweke nyumbani kwangu, lakini mimi baba, mimi mwenyewe chumba cha kupangisha, lakini mimi nitakupeleka zile nyumba mayatima, nikiwezacho mimi nitakileta kule. Sasa wakati umefika, haiwezekani kuwatoa watoto ukawaweka nyumbani, lakini amri ya Mtume iko vile vile.
Yataka uwatazame mayatima. Sasa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuifunga namna ya kuitazama mayatima, ametuatia nafasi ya kila wakati kuangalia namna ya kuwatendea wema hawa mayatima. Hatujui baada yetu sisi itakuwa yatima watizamwa vipi. Pengine zitakuwa orphanages hazifai, kutakuja na kitu kingine cha wakati huo, lakini mradi jambo lile lile moja la kwamba yatima atizamwe ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, yatima atizamwe, yatima atizamwe. Vipi? Tumewatiwa nafasi ya kuangalia namna itakavyokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kwa kuwa Qur'ani itahifadhiwa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwanzo kama tujuavyo, Qur'ani ilikuwa ikiandikwa kwenye hiyo mifupa na ngozi, na nyingine ikihifadhiwa moyoni. Ukaja wakati ikaambiwa iandikwe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema, hakuandika msahafu. Zilikuwa ni aya zinkusanywa mahali mbalimbali, zikaja zikakusanywa kisha zikafanywa msahafu. Mtume hakuweka msahafu namna hii, na msahafu ulioandikwa zamani harufu zake zilikuwa hazina vitone kama hizi zetu. Mambo ya vitone yankuja baadaye. Wakati wa Mtume ilikuwa hakuna. Ukiona te na the huijui ni ipi, waijua kwa sababu ni lugha tu. Kaf na fa huijui ni ipi, waijua kwa sababu ya lugha tu. Kisha kukatiwa vitone, kisha kukaribizwa, zikatiwa fataha na kasiri na dhuma, zote nini latimia lile lile neno la Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kisha watu wakaona ndio kukahesabiwa na aya ni ngapi na harufu ni ngapi, ili kusije kukaongezwa harufu. Yote hifadhiwa Qur'ani. Jina la Mungu, misahafu mingine jina la Mungu la chapo kwa rangi nyekundu. Kuna misahafu aya haiendi ukurasa wa pili, aya zote zamalizikia ukurasa mmoja. Kuna misahafu iliyoandikwa kwa dhahabu, kuna kila aina, lakini yote katika kutimiza neno lengo lile lile moja la kuwa Qur'ani ihifadhiwe. Ulipofika wakati wa kuimba imba Qur'ani, watu wakawa wasoma kana kwamba waghani, badala ya kusoma kwa tajwidi kwa sauti nzuri, wakawa waimba. Mufti al-Azhar marehemu Shaltut, Mahmud Shaltut, akaona sasa utafika wakati watu watakuwa hawajui Qur'ani ilikuwa ikisomwaje. Kutaimbwa mpaka watu watakuwa hawajui tena Qur'ani ilikuwa ikisomwaje. Akamwita Mahmud Khalil al-Husari, akamwambia, wewe usajil msahafu mzima kwa tartil. Ndio ikaanza mambo haya ya kusoma kwa tartil badala ya kusoma kwa tajwidi. Ndio Mahmud Khalil al-Husari alikuwa akiitwa Sheikhul Qurra, akaanza kurekodi. Shaltut akasema sasa imbani mutakavyo, lakini murudi mujue Qur'ani kusoma sawa sawa ni hivi. Sasa nini antumia nini? Antumia chombo cha kisasa cha tape recorder kuhifadhia Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam angekuwa amefunga siku hizo, akasema vile walivyokuwa huko masahaba wakifanya ni hivyo hivyo. Hivi leo sisi tungehifadhije? Qur'ani ishakuja, Waarabu wenyewe walikuwa wakijua hapa ni fa, hapa ni kaf, hapa ni the, hapa ni te. Sisi kina Mwazilambe huku tungejuaje? Lugha si yetu, Wahindi lugha si yao, Wazungu lugha si yao, wengejuaje? Ukipata na iko misahafu ambayo kwa hati hizo veitukue ujaribu kusoma, huwezi kusoma Ila ikiwa waijua ile Qur'ani utajua hapa, na pia wakati mwingine utatizika, utakuwa hujui hapa maneno gani haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuwafanya mambo, na Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawa kuna mambo ambayo wayatasua yuwaeleza kinaganaga, kuna na mambo huyawata kwa jumla, akauwatia wakati uendeleze yale mambo. Mfano mwingine wa mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Atuambia tujiandae, tuwe saa zote tumejiandaa kijeshi kuweza kupambana. Lakini basi ametuatia hivyo tu. Waonaje Mtume angesema kwamba kujiandaa kijeshi ni muweke farasi wengi na panga nyingi, kisha tukaja tukapambana na wakati kunzuka bunduki na bastola, mabombomu. Sisi tunkaza na panga na farasi. Maskadi ni hayo tuyaona, na Patriot ni hizo. Sisi bado tu skadi likija utalipiga kwa upanga. Lakini amri ya Mungu ni kwamba tujiandae vipi? Angalia ni wakati wenu, wakati wa panga panga, nguo za chuma, nguo za chuma. Lakini sasa wajapambana na dude, nguo ya chuma haifai chochote, itashetwa shetwa. Sasa ni lazima na nyinyi mutumie silaha hizi, waiddu lahum quwa. Itakuwa ni lazima mutumie zile silaha za wakati wenu. Wakiunda Scud, nyinyi muunde Patriot kupambana nazo. Msimwate Muamerika tu ndio wakaunda Patriot. Kwa hivyo ni lazima Waislamu mukae mufikiri namna ya kuunda Patriot, ndio mtakuwa mtimiza neno la Mungu, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Sasa utamtisha nini? Utamtisha adui kwa upanga. Yeye yuko huko akupiga upanga wako mpaka ufike karibu ndio utampiga. Sasa utaona kwa mifano hii michache niliyotoa kwamba ikiwa sharia ya Kiislamu ni sharia ya mwisho, hakuna sheria nyingine itakayokuja isiyokuwa hii ya Kiislamu. Na ikiwa kitabu cha Kiislamu ni kitabu cha mwisho, Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho, hakuna kitabu chengine kitakachokuja baada yake. Na ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine atakayekuja baada yake. Ikiwa mlango wa wahi umefungwa, hakushuki tena wahi, mwisho wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa binadamu hana tena sharia isiyokuwa sharia ya Mwenyezi Mungu ila yaumil qiyama. Yote haya ndiyo tunaofundishwa na Uislamu. Ikiwa ni hivyo, lazima dini hii iwe na mnyumbuko, lazima iwe yaweza kunyumbuka ili kuweza kupokea wale watakaoingia katika dini hii baada ya jamii ile aliyoikuta Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwa sababu itakuwa ni kinyume kwamba hii iwe sheria ya mwisho, Muhammad awe ni mtume wa mwisho, Qur'ani iwe kitabu cha mwisho, kisha yatakayotokea tatawurati nyingine zote zitakazokuja baadaye ziwe hazina nafasi ya kupokewa katika dini hii. Itakuwa dini hii si dini ya wakati wote, itakuwa dini ya wakati huo, Na watu wakati huu wataiona sasa dini hii haingii akilini. Mji ushakuwa mkubwa namna hii, uambie hapana. Saidina Bilali akipanda juu ya dari ya msikiti akiadhini, mambo ya loudspeaker ondoa, panda juu ya dari upige kelele. Utapiga kelele Mombasa, atakosikia mwadhini watu wangapi? Minara ni ile, panda kwa ngazi, hakuna kutia lifti. Atapanda lini? Kitu rahisi, utakaa chini, liwekwe kawa nde, watu watapata habari kwa kuna watu saa za swala zishafika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya wakati wote, ya zama zote, ilikuwa ni lazima iwate nafasi, iwe na flexibility hii bila ya kuvunda misingi yake. Maadamu hukuvunda misingi yake, nafasi iko ya kufanya yale yatakayotokea. Kwa hivyo Uislamu uwe hauogopi mila ambazo hazikuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, maadamu zishaekewa ile misingi ya kuingia. Ikija mila ambayo imevunda ile misingi haimo, ambayo imo haikuvunda imo. Sasa kila mtu Mwarabu ataiona dini yake kwa sababu naye mwenchake ambayo haikuvunda misingi imo nayo impenya. Mwafrika ataiona naye dini yake kwa sababu naye munchake hakikukataliwa. Ndio utukufu wa Uislamu, ni utukufu wa Uislamu. Leo nilikuwa nikizungumza na mamangu, akanambia kwa kuwa wameamua ndugu zangu kwenda kuna eda kwetu, kwenda kuzungumza eda. Sasa hili ni jambo lilikuwa haliko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lavunda misingi ya Kiislamu. Yule aliyefiliwa na mumewe atakaa ndani miezi 4 na siku 10. Wenziwe wakiamua leo twenda mzungumza, tumliwaze, tumtoe yale majonzi, ahisi kwa kuwa wenziwe wako naye, liwate kwa sababu tu wakati wa Mtume watu walikuwa hawendi wakazungumza eda. Limvunda msingi gani wa Kiislamu? Sasa nafasi iko ya kuingia vitu vile maadamu haikuvunda msingi wa Kiislamu. Sasa na kila kitu ukikitia katika kipimo hicho. Sasa Uislamu haukatai kuingiliwa na mila ambazo hazikuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika mila hizo hamna kitu cha haramu kilichoharamishwa na dini, kikiwamo hamna, lakini kikiwa hakimo charuhusiwa. Ndio ukauona Uislamu umetilia nguvu imani zake na usuli zake na furui zake zimeelezwa na ameatiwa mambo mengine kwa wakati wake. Sasa tukiwa tushaelewa haya, tuje tuyatwae maulidi tuyatie katika mizani hii. Maulidi yaingia wapi hapa? Ukiangalia maulidi utayaona kwamba maulidi ni tasjisid, ni embodiment ya two basic pillars, ni tajsid ya asli mbili, ndio maulidi. Kwanza ni asli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Penda Mtume, hakuna Muislamu asemaye hatukuamrishwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu yoyote ajua kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi kadha wa kadha kwamba tumpende yeye kuliko watoto wetu, kuliko watu wote. Ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukupendeje? Hakuna mahali ambapo anasema nipendani hivi akatufunga, kwa sababu mapenzi nao pia yenda kila mtu ana namna yake. Kuna mambo fulani ukimfanyia mpenzi wewe kwa sababu ya mila yake akaona umemuonesha mapenzi. Kuna mambo fulani akaona anamtukana kwa sababu kimila yake vile hafanyiwi mpenzi. Kupenda kila mtu ana namna yake. Kuna apendaye akawa nkupayukwa tu saa zote nkumtaja mpendaye mpaka watu wakakereka, he, apenda peke yake saa zote mfulani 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 mfulani, ndio namna yake. Kuna kupenda kwengine akataka iweke picha tu waitizame. Kuna namna nyingine ikawa ampenda yule apendwaye na ampendaye, ili ampendaye apate habari kwa kuwa na huyo umpendaye wewe nami nampenda penda, basi na wewe nikujua na mimi nakupenda. Kila mtu ana namna yake ya kuexpress ile mapenzi yake, iwe mapenzi ya kike na kiume, iwe mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa amri ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi? Kila mtu nampende ampendavyo, lakini uhakikishe katika kueleza mapenzi yako hukuvunja misingi ya dini, kwa sababu ikiwa zamani watu walikuwa wakisimama kina Hassan bin Thabit wakamsifu Mtume kwa mashairi, watu wengine hukwambia kwa kuwa Mtume hahitaji kusifiwa. Hahitaji vipi kusifiwa na ansifiwa mbele ya mato yake? Na vitabu vyatuambia kwa watu wankwenda na mashairi yao wakamsomea ya kumsifu yeye. Hao wamuona, sisi ambao hatukumuona, kwa sababu wataka umpendaye pia uwe unsura sura zake. Sasa sisi tuambiwa ni haramu kumchora Mtume, usije ukamkosea. Sasa wewe utaweza vipi kumsawiri Mtume? Utaweza vipi kukaa ukamuimagine Mtume? Tusome maulidi. Sasa yale maulidi yakikwambia alikuwa si mrefu si mfupi, si mweupe si mweusi, ampua ya panga au ya upanga, anyusi za vikombe, anini, zile ya kupa picha. Manake nakatazwa kumchora, lakini ngaa nikupe picha kwa maneno, ukae umsawir, umuone alikuwaje. Ukishakuwa na picha naye sasa utajua ni mtume huyu. Picha yake ushaiweka mbele, kama Busiri yasema, naam sara taifu man ahwa fa arraqani walhubbu ya'taridu alladhati bil alami. Asema limpita jazanda la ambaye nampenda likanikesheza. Yani ile the image, jazanda ni image ile unayoiona katika usingizi, basi kupita lile tu, na ndio desturi.
Wewe ukiwa wampenda mtu tu, hata mtume mtu wa kawaida, basi ikakupitia ile picha yake, wataka ukae tu umsawiri, yeye yuko huko na wewe uko huku, lakini pia ukaona bora nikae hebu nimpige ngapi changani mlete hapa, wewe karibu, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yumkini wewe humpendi kwa namna hiyo, lakini mpende kwa namna yako, na mimi ni hata nimpende kwa namna yangu, maadamu twampenda na maadamu sote hatukuvunda misingi ya Uislamu katika kumpenda kwake, kwa sababu ni amri tumpende na hakutuatia namna ya kumpenda. Angekuwa antuambia kunipenda ni hivi tu, basi tungekuwa hatuna nafasi ya kuinnovate, hatuna nafasi ya kuleta namna mpya mpya za kumpendea. Lakini tumewatiwa uwanda huru ili tumpende kila mtu kwa namna yake kwa wakati wake. Sasa ikiwa wewe utamtaja
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad, ukiwa kama hivyo utamswalia saa zote, utataka umtaje kila wakati ili upate fursa ya kila wakati kumtajia, kumswalia, pia katika kuonesha mahaba yako. Ikiwa utataka kumsifu, utunge mashairi umsifu, pia ni namna yako. Ukiwa unataka kusema ueleze mema yake, pia ni namna. Zote hizi ni aina mbalimbali za kueleza mahaba yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ni msingi mmoja. Msingi wa pili ni wa kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsaidia na kumwamini. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wale ambao wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wamemtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wamemsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wamefuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, wote wale ni katika watu waliofaulu. Sasa wewe hutaki kuingia katika waliofaulu? Kumtukuza Mtume nkupi? Ukiwa utamtukuza kwa kumswalia tu swala 1000 kila siku, umemtukuza. Ukiwa utamtaja ili na wenzio nao washirikiane na wewe waitikie sallallahu alaihi, pia utakuwa umemtukuza. Ikiwa mtakusanyika mahali kama hapa muzungumze habari zake, mumemtukuza na kumsifu. Ikiwa mtafuata yale ambayo amesema, vile vile mtakuwa mumemtukuza. Taban, mapenzi yote yataka mwisho yafikie katika kumfuata. Lakini na kufuata nalo jambo ambalo hulijui utalifuataje? Sharti uwe jambo walijua, umjue. Maana umfuatapo mtu umjuae ni bora kuliko kuwa humjui. Lakini pia hukatazi kumfuata ikiwa humjui, maadamu umeambiwa kwa kuwa huyo ndiye afaye kufuatwa. Kama vile ambavyo wewe ukiwa unaletewa barua na mpenzi wako wajua kuisoma, huwa raha zaidi. Lakini hata kama hujui kuisoma, ukishasomewa watakazunguka nayo mwenyewe, uitie mfukoni saa zote. Wakati mwingine uifungue uitazame, hujui lolote, uteke nayo watu wakuone wazimu. Ndio mapenzi yenyewe, ule wazimu ndio mapenzi yenyewe. Kuifungua barua huijui inaandikwa nini, ukabakia basi nini shekhe, barua yatoka kwa mpenzi yangu, yasemaje? Mambo makubwa. Basi ndio raha yenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha haya. Sasa vipi namna ya kuyafanya? Umewatiwa wakati, yameatiwa na mazingira. Atakavyosifiwa mtu leo sivyo atakavyosifiwa miaka 100 ijayo, sivyo alivyosifiwa miaka 100 iliyopita. Kila wakati kuna namna yake. Zamani ilikuwa mtu msichana hawezi kumpenda mwanamume avae mkufu, Akavaa na kipuli. Leo wasichana wafa na waume namna ile, ndio aonaye mume. Zamani akionekana yule si mume, hakuna mume avae mkufu. Manake moja kwa moja yale mahaba ya yule msichana yatamtoka, atamuona kumbe mtoto wa kiume yule mwenzangu, sasa mimi nampendeani. Leo ukiwa hukufanya vile, leo ukiwa hukwenda ukatia nyele shampoo ukazitengeza ukawa kama mwanamke, hupendwi ni mwanamke. Wakati yale zile values, qiyam zile zimbadilika. Sasa ikiwa ndivyo wakati utakavyo, Uislamu haukuingilii maadamu jambo utakalolifanya halikuvunda misingi ya Uislamu. Likivunda tupa, halifai tena. Ni haramu kwa mtoto wa kiume kuvaa mkufu wa dhahabu. Ni haramu kwa mtoto wa kiume kujifananisha na mtoto wa kike. Kwa hivyo lolote utakalolifanya litakalovunda msingi huu ni haramu. Sasa ukiwa Muislamu kweli hulifanyi, na ikiwa mtoto wa kike wa Kiislamu kweli hatakupenda wewe, kwa sababu atakuona watoka katika misingi ya Kiislamu. Leo watoto wa kiume kila akilegea zaidi ndio wapendeza kwa watoto wa kiume. Muone mtoto wa kiume hai, watoto wa kike wafa. Kwa zamani akionekana shawete moja kwa moja, vipi yule mume yule, lakini sasa ndio mwenyewe avutika vile. Sasa utajikuta zile values zabadilika, na Uislamu kwa sababu ya muruna yake ndio ukaweka hii, ndio sifa kubwa ya Uislamu iliyowezesha Uislamu kubaki nyakati zote hizi. Kama si hivyo ingekuwa dini dhiki, haina accommodation, haina flexibility, haina universality, haina comprehensiveness. Lakini kwa sababu ina sifa hizi ndio ikawa dini ya Mwenyezi Mungu ya kweli na ikawa dini ya mwisho. Sasa taban, kama nilivyosema, mwisho wa mahaba yote ni lazima yaingie katika kutii. Sasa ikiwa mambo ni hivi, kwa hivyo amali yoyote ambayo ina asli katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam huwa haiwezi kuhesabiwa kwamba ni bid'a hata kama itafanywa kwa jina la dini. Kwa hivyo, kwa nini? Kwa hivyo, kwa sababu hukutia kitu ambacho kipya hakimo katika dini, kwa sababu ile asli ya kile kitendo chenyewe imo katika dini. Asli ya kitendo cha kumpenda Mtume ni dini. Asli ya kitendo cha kumtukuza Mtume ni dini. Asli ya kitendo cha kumtii Mtume ni dini. Vipi utazitimiza asli hizi? Umewatiwa uwanda, una uhuru kufanya lolote kulitimiza lengo hili maadamu hukuvunda msingi wa dini. Kwa hivyo leo tukikutana waume Waislamu kama hivi kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa ile asli ipo ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kueleza mema yake na kazi zake na mwendo wake. Kaifia, namna ya kufanya ni ya kisasa. Masahaba atakuwa pengine hawakukaa hivi, lakini si tumkaa. Lakini sasa asli hii itaharibika tukichukua wanawake tukawatia katikati hapa, tukiwaweka wanawake kama hivi tulivyoweka, tutakuwa hatujavunda msingi wa dini. Lakini tukasema ndoni wanawake au nyinyi waume ndani kule kwa wanawake mkakae na wanawake, tutakuwa sasa sisi tumelifanya jambo la dini, lakini tumeingiza jambo katika kaifia, katika namna ya kulifanya Tumeingiza jambo ambalo lavunda msingi wa dini. Kwa hivyo kitakachokuwa kibaya nini? Ni hichi kipya cha kuvunda misingi ya dini ndicho kitakachokuwa ni bid'a, lakini si hichi kitendo chenyewe. Kwa hivyo ikiwa tataka hii tuifanye safi, ni kuiondoa ile bid'a. Bid'a nini? Si kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala si kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kuleta wanawake katikati ya wanaume. Na kama tuambiwavyo, mtu hatupi ujongo na ungongo wake. Ni baya, ni kuondolewa lile baya, zuri likaendelea. Sasa ukiwa umeelewa hivyo, ndio utaelewa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tulioyasema mwanzo, aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Maneno ya Mtume asikize vizuri sana. Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua katika dini yetu hii, ma laisa minhu, ambalo halitokamani na dini hii, fahuwa raddun, basi jambo hili ni lenye kurejezwa. Mwenye kuzua katika dini hii jambo ambalo halitokamani na dini hii. Je, likiwa latokamana na dini hii? Likataliwalo ni lile ambalo halitokamani na dini hii, si lililozuliwa. Tunaelewana? Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema ma laisa minhu, na lintiwa neno hili lina maana, ndilo operative word chembele cha wazungu, ndilo neno ambalo lina tofauti yote. Man ahdatha fi amrina hadha, ingekuwa Mtume asema mwenye kuzua katika dini yetu hii lolote lenye kurejezwa, tungekuwa hatuna nafasi ya kutia kitu chochote sisi. Lakini ameweka qualification hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma laisa minhu, ukiongeza ambalo halimo katika hii dini, fahuwa raddun, litarejezwa. Kwa hivyo ina maana kama limo halirejezwi. Kwa hivyo ina maana kwamba lawezekana kuzuliwa jambo katika dini hii ambalo limo katika dini, yani limo katika misingi ya dini. Sasa katika dini ni amri kumpenda Mtume. Sasa ukizua namna ya kumpendea, kueleza mapenzi yako kwa Mtume na ikawa haikuvunda misingi ya dini, utakuwa hujatia ma laisa minhu, utakuwa untia lile ambalo limo katika dini. Kwa hivyo ukiangalia maulidi kwa hadithi hii yataingia ila tu linapotiwa lisilokuwa la dini. Leo ikiwa watu watafanya zefe katika njia ya kutangaza jina la Mtume sallallahu alaihi wa sallam, huwezi kusema kusifanywe zefe kwa sababu haikufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka uwe waweza kuonesha kwa kuwa zefe laisa minadini, lenda kinyume na dini. Lakini waangalie watu wangu watiza ngoma pale za viuno watoto. Sasa pale lile ndilo baya, lile la matwari kupigwa na watoto wengine wakatiburika pale, lile ndilo baya. Basi likanywe lile, likomeshwe lile la watoto kuteza twisti kwenye zefe.
Lile ndilo baya. Mijitoto ya kiume ikatiburika kama watoto wa kike, au kuja wanawake nao wakaingia, au wakasimama wakakumbwa na wanaume wakawa wazingirana na wanaume mabarabarani. Likomeshwe lile lililobaya, lile ambalo si katika dini ndilo litolewe, lile ambalo halikatazwi katika dini liendelee. Lakini sikusema iondolewe zefe yote au yaondolewe maulidi yote. Waambiwe wafanyao maulidi waekeni wanawake upande wao, wasitangamane na wanaume. Lakini watu wakienda maulidini wa mambo mengine basiwe nayo, makosa si ya maulidi. Na hata msikitini pia watu wakiaga kwenda msikitini waenda mambo mengine. Msikitini watu waenda wakionyeshana fashion. Likomeshwe lile, waambiwe hili ndilo haramu, hili la kuja wewe ukataka kumuonesha mwenzio mshono wako au atakamuonesha mwenzio leso mpya. Likomeshwe lile, watolewe wadhi, waelezwe kwa kuwa mabaya, kama ambavyo wanatolewa wadhi wakapenda kuja msikitini, watolewe wadhi kuoneshwa na hilo mbaya, wataliwata. Na wanaume nao vile vile waiyao. Lakini lazima tujue lipi lipi na lipi si lipi. Sasa tukielewa hivyo, tutaona kuwa ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Kipande kimuhimu hichi. Sasa mtu ukimuuliza kumpenda mtume ni bid'a, hawezi kukwambia ni bid'a. Kumtukuza mtume ni bid'a, si bid'a. Kusoma kasida za kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a, si bid'a. Kutunga utungo ikawa katika utungo ule tupata kusema sallallahu alaihi ni bid'a, hawezi kuwa ni bid'a. Itakuwa wewe umfanya lile lile lilofanywa wakati wa mtume, lakini untumia wasail za kisasa, na mwingine atazitumia mahali pake kwa namna yake. Sasa utaona leo ukiangalia ulimwengu ulivyo, tuko katika ulimwengu unaoitwa wa electronic media. Ni wakati wa kutumia vyombo hivi, mavideo, ma TV, mambo electronics ndio vitu vinavyotumiwa. Na wewe umeambiwa ufanye tablighi, lakini wasail, vyombo vya kufanyia tablighi ni mbalimbali. Leo alhamdulillah tuwaweza kuzungumza maneno kama haya, tukaweka video, wakenda wakaona watu ambao hawakuja hapa. Ni kazi mfanyika, kintumiliwe chombo hiki, tusikitumie kwa sababu hakikutumiwa na Mtume. Leo Uislamu ukiangalia watoto hapa wakisoma kasida na ikiwa isomeka vizuri, wangapi katika sisi waathirika? Taban athar ina tofauti. Hizi kasida kila mmoja ana athari yake. Kama uangaliavyo wewe, angalia mathalan ngoma. Ningewapa mfano wa lele mama, lakini watoto wa sasa hawajui lele mama. Lakini angalia ngoma yoyote ambayo yapigwa, waangalie watezao ngoma ile ipigwayo, utaona wote wateza sawa sawa? Utaona hakuna. Utamwona mwingine ajifanyia fujo tu, mwingine utamwona makini au tukua mdundo polepole, enda na wahisi yule ausikia ndani ule mdundo. Sasa kila mmoja ngoma ile ile aisikia namna yake, na vile namna anavyoisikia ndivyo anavyoipokea na ndivyo anavyoonekana. Utamjua tu katika watezaji hawa iliyomwingia vizuri ni huyu, mwangalie, hana maneno, Wala hataki fujo, hana habari kamwe kumfujo gani. Yeye enda mrama huku, akaenda mrama huku, yule umjue mwingine. Ngoma ni ile ile, lakini kila mmoja aisikia kinamna yake. Sasa na vile vile kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisifiwa, kila mmoja kuna namna yake. Kwa watu utamuona anjitia tu jazba za urongo, wa usbar, umjua mrongo, lakini utamkuta mwingine aisikia kweli kweli, na akipiga ukelele sallu ala nabii, utamjua huyu yatoka ndani, si mambo ya kujifanya fanya, kuna kitu kinamgusa huyu. Kila mmoja kwa daraja yake. Sasa kama ambavyo yule apendaye hupokea mapenzi kwa kadri yake, wewe kuna mtu utamwona ni mpuuzi, ampenda kitu antoa kila alicho nacho, bambia na wazimu. Ndio mapenzi. Mapenzi mwisho wake hufika wazimu. Ukifika daraja kubwa huwa wazimu, maana hufanya mambo ambayo asiyekuwa wewe hayaelewi. Kwa hivyo wewe hukutia wazimuni, lakini wewe ndiye ujuae, na yeye angekuwa apenda kama upendavyo wewe, akafika kibango kile, engefanya kama ufanyavyo wewe. Lakini na watu hutiwa jadhba za kupenda. Sasa leo sisi kwa sababu ya kujinyima huu ukundufu wa Uislamu tumekufa, tuwazingirwa. Angalia leo nyimbo za makanisa za kumsifu Yesu zilivyoenea kwa kaseti. Duka ukipita zapigwa, utakuta watu wanjazana wazisikiza. Hoteli zapigwa, utasikia watu wankazana. Mimi nakaa pale karibu pana baa, usiku kucha za nyimbo ya Yesu ulevini, lakini wapigiwa nyimbo ya Yesu. Sasa zile kila uzungukako wamsikia. Sasa wakati kama huu, ikiwa sisi hatuna ya kukaunta, hatuna na sisi zetu za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wetu wakazisikiza na mambo mduda, mtu ankidude kama hiki ataka lazima asikize kaseti, hukumwekea badala ya ile, ataisikiza ipi? Ziangalieni athar, angalia katika TV kuna ile nini moja ya Coca-Cola, sijui maneno yake, lakini huwa yatangazwa Coca-Cola, watu wengi waitikia kwa chorus. Iangalie athari yake ile katika ununuaji wa Coca-Cola. Iangalie ile nyingine, we are the children, we are the ones, huwa yaimbwa katika nini, vijana wa ulimwengu mzima, makabila mbalimbali, kuombea misaada ya watoto. Iangalie athari yake. Sasa ifikirini nyinyi leo Mombasa hapa watukulie watoto wa kila chuo wakafanyiwe rehearsal nyimbo kama 10, wote vyuo vyote wajue nyimbo zile kwa mahadhi yale. Twende tukawaweke makadara pale watoto 2000 3000 wote waimba kwa sauti moja, mahadhi mamoja, wamsifu Mtume, na sisi tunkaa na wapitao wasikia. Muangalie athari yake hata kwa wasiokuwa Waislamu. Wawekwe watoto wafundishwe kasida za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahadhi mamoja kila chuo. Kisha siku ya kumsifu Mtume wawekwe pale watoto 3000 4000 kwa sauti moja, wote wamfanyia rehearsal sawa sawa, hawendi kuimba yule sauti mpwelewa yule ni waimba sawa sawa kama vile Wakristo wafanyavyo. Uangalie athari ile hata kwa wasiokuwa Waislamu itakuwaje, hata kama kasida hawazijui maana yake, ile sauti tu ya ngurumo ya watoto 4000 waimba kwa sauti moja na watu wankaa pale, kwa sababu tuko katika electronic age. Tukiwa tunataka kila kitu tukifanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutapitwa. Ingekuwa siku kama hizi Waislamu kuna tamthilia, competition ya drama, competition ya kutunga mashairi na kusoma mashairi, kisha watu wakakutana katika hall. Katika siku kama hizi, katika kumtukuza Mtume kuyatukuza mambo yake, wanawake wakafanya fashion show, lakini si fashion show ya kwenda kuonesha mini, Fashion show ya kuonesha aina mbalimbali za hijabu, fashion show ya kuonesha nguo aina mbalimbali za kidini, maana nguo ndefu ambazo za stiri, fashion mishono mbalimbali, lakini zote ziko katika misingi ya Kiislamu. Wakawa leo katika mwezi mzima huu tumtukuza Mtume, wanawake waambia haya, nenda nikaangalia ni nguo apendavyo Mtume muzivae. Wabakie wenyewe peke yao waoneshane kule. Vile vile apite mmoja azunguke ende huku arudi huku, aoneshe kwa maungoni, madamu wanawake walioko watupu, na waoneshe kwa maungoni na waoneshe kwa tumboni na waoneshe kwa ubavuni, lakini waione hii ndiyo kanzu itakikanavyo. Sasa mishono yenu shonani, lakini msivunde ile sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na mambo mengi tuweza kuyafikiria, tutakuwa tumeambatana na huu wakati tulionao, na tutakuwa tumemtukuza Mtume kwa kuyatukuza yale yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mambo mengi, film festival zaweza, kuna film kadhaa kadha za Kiislamu kajulikana huu mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pote mbali na zikodishwe sinema. Haya, kila sinema tukienda, wewe ukienda huku ona risala, ukienda huku yaona ya nani, lakini kila wendako wewe waona picha za Kiislamu, na wasiokuwa Waislamu pia wataingia. Zote tunatukuza nini? Yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusijifunge kwamba ni lazima tumtukuze alivyokuwa akitukuzwa masahaba tu. Maadamu sisi tutamtukuza kikwetu itakavyoingia kwa kwetu. Leo drama zatumika, tamthilia hizi, michezo ya kuigiza. Kwa nini kusiwe na michezo ya kuigiza ikafanywa? Kuna mambo ya zamani yapotea. Hamzia ilivyokuwa ikisomwa mahadhi ya kizamani hakuna wajuao. Wazee wako kwa nini hawaletwi wakawekwa juu ya jukwaa wakaambiwa nyinyi someni Hamzia isomwavyo toka zamani, watoto leo waisikie. Tape recorder ziko, wakifa wale mahadhi yale yatakuwa hayajulikani tena. Juzi watoto hapa wanasoma maulidi ya Kiswahili, hakuna siku hizi, yapotea sauti, mahadhi yale hakuna tena. Kwa nini hayaweko? Wakaambiwa tu watoto mtashindanishwa nyinyi, atakayesoma maulidi vizuri. Sasa kila mmoja ndiye akafikiri mahadhi yake, kisha waje kila mmoja kwa mahadhi yake na majaji wako wa kuhukumu. Zote hizi ni katika kazi za kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haya ni mambo ambayo ni muhimu. Kwa hivyo tukiangalia tutaona kwamba suala yetu ile ati maulidi ni bid'a, jibu ni kwamba maulidi si bid'a, kwa sababu yanapofanywa maulidi halikutiwa jambo ambalo halimo katika dini, na likiwa lintiwa kitakachokuwa bid'a kile kilichotiwa ambacho hakimo katika dini kitolewe, lakini maulidi yenyewe si bid'a, yaondolewe yale ambayo hayamo katika dini. Sasa tusiwe kama Waswahili wasemavyo, ni wale wenye kutupa jongoo na ung'ongo wake. Tukitupa jongoo, ung'ongo tuwe nao mkononi vile vile, tungoje jongoo mwingine tumtupie. Kwa hivyo maulidi yabakie kile ambacho kimo katika dini na kile ambacho hakimo katika dini kitolewe, yabakie maulidi safi. Tumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tuoneshe mahaba yetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama tulivyoamrishwa katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.